Lenye vita la Tigray. Wakimbizi hawa pia walidai msaada wa kimsingi wa kibinadamu kutoka kwa wakala wa UN kwa maelfu ya wakimbizi waliotoroka eneo hilo. Tuweze kupata taarifa hiyo.
Waandamanaji wengi walikuwa wametoka kambi za wakimbizi za Hitsats na Shimelba ambazo zilikuwa zaidi ya 30,000. Wakimbizi hao walifungiwa kambi mwezi wa Februari mwaka huu baada ya kushambuliwa kufuatia uasi wenye silaha katika mkoa wa Tigray wa Ethiopia. Maelfu ya wakimbizi wa Eritrea walihama makazi yao kutokana na uasi tangu Januari, na wengi waliohama kwenye mbili zilizosalia huko Tigray ambazo ni Mai Aini na Adi Harush, wakati wengine walichagua kurudi nchini mwao Eritrea. Maandamano hayo walisema kuwa ukatili mkubwa wa uporaji, mauaji na unyanyasaji wa kijinsia umefanywa dhidi ya wakimbizi katika kambi ya Hitsats na Shimelba chini ya udhibiti wa kikosi cha waasi cha Tigray, yani TDF. Kwa jumla, zaidi ya watu milioni wamehamishwa makazi yao huko Tigray tangu Novemba mwaka uliopita, wakati ambao serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilipeleka vikosi vya shirikisho katika mkoa huo baada ya kuwatuhumu viongozi wa Tigray kwa kushambulia kituo cha jeshi. Mbili zimeshutumiwa kufanya unyama huku maelfu wakiuawa katika mzozo mbaya zaidi tangu Abiy achukue waziri mkuu mwaka wa 2018. Baada ya wiki kadhaa za kuisha vita mwezi wa Novemba mwaka uliopita, Abiy alitangaza ushindi wakati vikosi vya serikali katika mji mkuu wa Tigray, Mekelle. Lakini mwezi uliopita vikosi vya TDF vilichukua tena mji mkuu na kuzindua mashambulio mapya yaliyokusudiwa kurejesha udhibiti wa Tigray magharibi na kusini na kukaribia mikoa mingine pamoja na Oromia, mkoa ambao ni mkubwa zaidi wa Ethiopia. Ofisi ya kamishna mkuu wa wakimbizi Umoja wa Mataifa ilisema wiki hii kwamba hali ya wakimbizi huko Tigray imezidi kuwa mbaya, kukiwa wakimbizi takriban 24,000 wa Eritrea wakiwa wamenaswa katika kambi hizo mbili huko Tigray. Hatimaye, tume ya utawala kwa wakimbizi na masuala ya waliorejea ilitoa taarifa ikisema kuwa inafanya kazi kuanzisha kambi mpya katika eneo jirani la Amhara, kanda ya Asasi Gondar, kwa wakimbizi wanaokimbia maeneo ya mizozo. Licha ya hayo, tume hiyo iliongeza kuwa hali bado inazidi kuwa mbaya na inaendelea kuwa suala la wasiwasi mkubwa. Ingawaje hatima ya wakimbizi waliobaki huko Tigray bado haijulikani, wale waliotoroka bado wanapata shida kuishi. Roger Muriuki, Look Up TV.
Tunashukuru sana Roger Muriuki kwa